Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Hamisa Mobetto. Tuko na Hamisa Mobetto. Hamisa kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha ya mama yake. By the way, ilikuwa ni siku ya jana kama sikosei. Aliweza kuposti picha ya mama yake alafu na kuandika ujumbe kwamba wataniacha wengine wote lakini mama atabaki na mimi. Wataniacha wengine wote lakini mama atabaki na mimi. Na kuna picha ya mtu ambaye naona design fulani kama alikuwa yeye mbele, alafu alikuwa ana audiences huko, ana yani sijui kwenye show sijui ni kwenye nini. So nadhani alipokuja watu wote wakaondoka, akabaki mama yake tu. Naona bwana sasa Hamisa anasema watu wote watamkimbia, lakini atabaki mama yake. Atabaki mama yake ambaye atakuwa naye mwanzo mpaka mwisho. Naona bwana, atabaki mama yake ambaye atakuwa naye mwanzo mpaka mwisho, hatamchoka kwa sababu ni mama. Hawezi kumtelekeza kwa sababu ni mama. Sasa watu wakuchukua huu ujumbe na kudai kwamba ni kama vile pia dongo kwa Kevin Swax kwamba bwana, wanaume wanaweza wakaja katika maisha yangu wakapita, lakini mama akabaki. Wanaume wanaweza kaja katika maisha ya Hamisa Mobetto wakapita, lakini mama akabaki. Let's say Majizo alipita akamwachia na mtoto. Diamond Platnumz akapita akamwachia na mtoto. Rick Ross akapita, lakini pia kulikuwa na nani tena hapo katikati kabla ya kufika kwa Kevin Swax, labda kuna mtu pia alipita, na mpaka kwa Kevin Swax pia naye amepita, ameondoka. So Hamisa amebaki alone, lakini hayupo alone, bali yuko na mama yake. So anasema watu wote watamwacha lakini mama yake atabaki naye. Watu wote watamwacha lakini mama atabaki naye. Sasa watu wamekuja na kuchukua ule ujumbe bwana wa Hamisa na kuja na kuanza kudiscuss hapa kwamba bwana Hamisa anasema watu wote watamwacha lakini mama atabaki naye. Kwa hiyo Kevin Swax maana yake ndio hivyo, ameshaachana na Hamisa Mobetto. Ndio maana Hamisa ametoa kauli kama hiyo. Watu bado pia wanasubiria interview ya kwake Mange Kimambi ambapo alisema kwamba inatoka ndani ya 3 days, lakini mpaka leo ambapo leo ndio ilikuwa itoke lakini haijatoka hiyo interview. Watu wanaisubiri kweli kweli, na Mange Kimambi anakuwa naye na target zake. Kwa hiyo inawezekana kuna target fulani ambayo yeye ameitarget ndo ambapo hiyo interview ataitoa. Yeye akaja akasema kwani shemeji kama shemu kalala mbele renji wapi, au yalikuwa ni maigizo tu? Yakaja akasema hapo mtaelewa kwa nini Diamond Platnumz alikuwa hataki kumuoa huyu mwanamke. Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo Diamond Platnumz baada ya kukataa kumuoa huyu mwanamke kuna mwingine alioa. Yakaja akasema pia kwamba kuoe wewe basi hovyo usiishe kukariri. Yakaja akasema pia kwamba nikishapata uhakika kama hayuko na Hamisa basi na mwani follow. Yakaja akasema hata mimi kwa sababu kwamba kabisa si hawezi kutuchezea sisi. Yakaja akasema pia kwamba mtagi huyo iwe rahisi kumwani follow, kwamba ana jina gumu mpaka anajisahau. Yakaja akasema mimi pia nilitaka kutia neno, kumbe tushafungiwa. Yakaja akasema tumefungiwa mai wangu. Yakaja akasema ni mwendo wa kumwani follow tu, kwa sababu kwamba Kevi akatuchokoza, wacha tumfundishe adabu. Yakaja akasema ila waliendana sana. Kwa nini lakini nikikumbuka Hamisa alikuwa anaingia DM kwa shemeji darling anazimia. Yakaja akasema wale walikuwa wameachana kimesha umana. Yakaja akasema kwamba ni operation ya kumwani follow tu ex shemeji abaki na followers wake wawili tuliomkuta nao. Yakaja akasema hata kama kafunga comment, kwani waganga si wapo? Jamani tukamloge huyu.
Akaja akasema pia kwamba mimi nasubiri Mange Kimambi tu aongee, kasa kwamba huu ndo umoja wetu wa Tanzania. Akaja akasema anaitwa nani, mbona simuoni, nataka nimtoe hata sitaki kumsikia. Akaja akasema kwamba twendeni tukamwani follow. Akaja akasema nasubiri tu Hamisa akimwani follow tu na mimi shwa. Akaja akasema pia kwamba Hamisa alijua kutuumiza kichwa isee, pumbavu zake naye. Akaja akasema kwamba mimi nimechoshwa jamani, kwa sababu kwamba jamaa alikuta sahani ni kubwa sana. Sasa kwamba mjomba amegoma kurudi kuoa. Akaja akasema mimi tangu nilipata habari kafuta picha, sijasubiri, nimesha mwani follow Mr. Bonjo. Akaja akasema kwamba wanatuchezea hawa, mbona hawaja unfollowiana? Bado kila mtu kamfollow mwenzie. Na hisi wameamua tu kuweka mambo yao private ili kuchangamsha jiji. Kuna kitu hapa. Akaja akasema kwamba utaratibu wa kawaida kabisa, mbona umefuatwa hapa. Big G ikishatafunwa kwa muda sharti itemwe. Huyo mdada katafunwa kisha katemwa. Akaja akasema asante kwa ushirikiano wako. Nimewatuma wasaidizi wangu wawe wapole kwanza mpaka tusikie kwenye app ya Dada wa Taifa, alafu tutakuja kumwani follow. Akaja akasema kwani tumeshaanza kumwani follow him au bado? Hasa kwamba tunangojea miujiza au mnasemaje wadau? Kasa kwamba Hamisa arudi kwenye misimamo yake ya zamani, pia asitafute mapenzi ya dhati asitafute mapenzi ya dhati makabrini, atafute Abuje Demivida, Abuje Demivida wake mmoja, ajua anachokifanya naye na asiposti mtu. Waongo ni wengi jamani, wanakuja kwa staili kama wakweli. Usione mwanamke ametulia sehemu haiwezekani, ukamuona mjinga, ujue kuna kitu kimoja kizuri anakipata pale. Hakunaga mtu mwenye mabaya tu kwa mtu. Okay.
From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.